Speaker, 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 akuje huku bwana.
Tuko Nairobi, nitaongea na Kiswahili kama mtanikubali.
Hata Lusungu.
Wale wanijui, mimi naitwa Johannes Bolo. Nikikuja hapa ni kama niko nyumbani.
Jabondo nikosemeda mipeke.
Kwa sababu kwa wale wanijui, mimi sio huyo Bolo wa kushona nguo, mimi ni Johannes Bolo. And nimezaliwa hapa Uhuru Estate Primary, hapo nimesomea Uhuru Estate Primary, nimekaa hapa Buruburu Phase 1, nimekaa Dandora Phase 2 Highway, nimekaa Umoja 2 hapa Twin Kids, na nimekaa hapa Dandora Phase, hapa Donholm Phase 8, hapa 66. Mwenye hapo kama unajua 66 nimekaa hapo one bedroom. Kwa hivyo ujue nikikuwa hapa niko nyumbani. Na hapa Jacaranda nimekuwa nikipita miaka yote inakuanga tu hivi. Unaona mimi niko na furaha sana. Siwezi kuwa na furaha kwa sababu mimi kama Johannes Bolo sioni nia ya kucheza na wananchi. Kwa sababu siasa ile ya kupewa shilingi 100, 200, 300, hiyo siasa ilipita na wakati. Tupige siasa, tupige siasa, tupige siasa,
Huyu ni wazimu bwana. Huyu ni nani bwana?
tupige siasa ile yenye ukiona Bolo unasema ile manguo yangu, ile beli yangu ya manguo ni Bolo ameniwekea stock. Tupige siasa ile ukiona mtu anaendesha pikipiki pale unasema ni Bolo, hii ni project ya Bolo. Mimi nataka siasa ile nikiona vijana ni wengi hawana wera. Hamna wera bro. Mimi najua hamna dosa hizi, ni kweli? Si ndio? Hamna wera. Kuna vitu mingi tunaweza mpa vijana. Hii kaunti ya Nairobi iko na pesa mingi sana. Na tusikuje kuwekelea mheshimiwa president ati maneno ya uchumi. Kaunti ya Nairobi iko na pesa inatosha wa Nairobi. Kaunti ya Nairobi iko na pesa. Ruto anatoa pesa ikiingia kaunti. Na kaunti ukijaribu kuangalia zile pesa mingi, kwa sababu seneta mwenye tuko nao saizi haongei. Kwa nini? Pesa inaibiwa. Pesa inaibiwa kwa sababu pesa inaibiwa. Na pesa kama ibiwi, umesikia Sifuna akiongea mahali akasema pesa inaenda, kazi inaenda namna hii. Ye kazi yake utaona anaongelea maneno sijui ya ODM. Hiyo sio siasa. Siasa ni ile ya kusaidia wananchi. Hiyo ndio mimi najua. Mimi nataka wamama akikuwa hapo akifungua kibanda wanasema hii kibanda ni unufunguliwa na Bolo. Nikiona wamama wanauza manguo ya bel, nasema hii bel Bolo alituletea manguo ya bel. Nikiona viatu inauzwa mahali unasema hii stock ni ya Bolo. Mimi nakuwekea biashara uendelee mwenyewe. Hata kama nitakuwa senator, kazi yangu ni kuoversight county. Nasikia? Nataka tupige siasa ya kusaidia wananchi. Mimi nimepitia shida sana. Kufika mahali niko ni Mungu. Na mimi naamini Mungu yuko. Hakuna mtu hawezi toka mahali yuko. Siasa hiyo kupitia uchungu mingi nimepitia, singependa kuona mtu anateseka na mimi naona. Sijaipenda hiyo kabisa. Nataka anye ukiniona hivi unasema nyewe Bolo ameniinua. Hiyo ndio sasa mimi napenda.
Ndio mwesh, goza kabisa.
Hiyo ndio sasa napenda. Sipendi siasa ile tutakuwa tuna ati ukiona mheshimiwa ndio unakujia shilingi 500. Hiyo siasa sio siasa. Hiyo sio siasa. Hapa Jacaranda miaka yake yote nimekaa hapa. Hii Jacaranda inaweza saidia wananchi hapa. Mnaweza fanyia activities mingi sana. Mbona kama wanasiasa wanapenda, mbona watengenezei hapa? Ukiangalia kaunti ya Nairobi pesa iko. Mbona hamwezi tengenezewa hapa? Na mkiangalia population yote, watu ni wengi sana. Hii ni kura ya Nairobi. Lakini mwanasiasa atakuja, mkiwaona mnataka awapatie ni pesa, mtaenda ndio. Lakini sasa angalia kesho, nikikupatia saa hii 500 ama 1000, kesho nitakusaidiaje? Ukiniona hivi mimi napenda, unaniona unasema nyewe Bolo, hii biashara ni Bolo amenipatia hii. Hiyo ndio siasa, siasa ya kubadilisha maisha ya wananchi, siasa ile ya kubadilisha maisha ya wananchi. Mimi ningependa watu wa Nairobi mfunguke akili. Siasa ya upuzi iliishe. Tupige siasa ile tunaweza saidia na wananchi. Na yule mwenye mtachagua, mimi sitaki nidanganye, Mimi siwezi side na governor wa Nairobi hata kidogo. Na hiyo mimi namwambia hapa mahali niko, siwezi side na yeye kwa sababu nikiangalia Nairobi vile nilizaliwa na vile niko, hakuna kitu imebadilika. Hakuna kitu imebadilika. Ndiyo nimesema chama sio mwanasiasa. Chama sio mwanasiasa. Unaweza kuwa independent lakini hakuna kitu unasaidia na wananchi. Unaweza kuwa uko ODM na hakuna kitu unasaidia na wananchi. Unaweza kuwa UDA lakini hakuna kitu unasaidia na wananchi. Kuna watu wengi wako UDA, sio wote wana perform. Si ni kweli? Mimi nawaambia nayo hii, mimi nasimama seneta wa Nairobi na nasimama na UDA. Na hiyo UDA nasimama nayo, hiyo UDA nasimama nayo na kuja kubadilisha maisha yenu. Na hata kabla sijabadilisha, kuna watu nimebadilisha maisha yao hata kabla. Sasa hii naongea hapa, kuna watu wanaishi kwa rent nawasaidia. Kuna watu wanauza magesi na mimi. Kuna watu wamefungua biashara ya soko na mimi. Mimi nataka siasa ile nyinyi mkiniona mtakuwa mko sawa. Ukiniona hivi unasema nyewe Bolo umeniinua ndugu yangu. Na hiyo ndio furaha yangu. Unasikia? Na mimi nasema bila uoga, siwezi uziwa uoga kama nimetoka nataka Nairobi. Na hii kitu niko ndani ndani ndani. Naipeleka mpaka mwisho, mpaka mwisho. Na mimi nasimamanga na ukweli. Na nikisimama na ukweli nikisema saa hii Sakaja hajasaidia wananchi wa Nairobi, nitasimama nikisema hivyo bila uoga. Na mimi siuziwangi uoga, mimi naitwa Bolo Yeng. Siuziwangi uoga. Mimi nataka wananchi msaidike. Hiyo ndio kitu ningependa peke yake. Ningependa msaidike. Na mimi nilikuwa napita nikienda pande za Umoja Phase 3. Nikamaliza, nikasema lazima niingie Jacaranda niongee na wananchi. Na kando na hiyo vile nimekanyaga Jacaranda hapa, vile nimekanyaga Jacaranda hapa, sijakuja bure.
Niliwaambia. Order. Ni mbaya bunge kusikia pesa. Order, simkuanga na adabu.
Ya pili, nikikaa na timu ya bunge la wananchi, ningeomba wakuja wanipatie hata maisha ya watu wawili, nikuja nibadilishe siku moja.
Security.
Maisha ya watu wawili tu, mwanamke na mwanaume. Yule najua anateseka kabisa.
Mimi Bolo.
Nikifungulia biashara hii moja, nifungulie hii moja, akuja hata yeye mwenyewe mkisema nimekuja hapa, sijakuja bure.
Mimi Bolo tu kama kijana wako.
Hiyo nitacoordinate na watu wa hiyo ndio coordinate na watu wa bunge la hapa, ndio coordinate na watu hapa.
Bolo.
Kama wanipatie hata mwanamke mmoja na wanipatie hata mwanaume mmoja, na ni yule akuwa ako na shida ya ukweli, ni hata nikifungulia biashara hata moja anasema yenyewe hii ni project ya Bolo. Si ni kweli?
Bolo, mimi niko hapa kijana wako Bolo.
Kweli. Siasa, nataka siasa ya kusaidia watu, sio siasa ya kupatiana shilingi 100.
Kijana wako ako hapa.
Hiyo sio siasa yangu.
Bolo anataka kijandi.
Mimi wananchi nafurahi, nina furaha tena sana, na nikifika hapa naambia seneta wa Nairobi, mimi mkinichagua mtakuwa mmesaidia wengi sana, na mkinichagua yule gavana nitafanya naye kazi, kama hawezi fanya vile nitataka, hatutakalika, hakutakalika Nairobi.
Kijandi nika Jasuba nika. Akimbie. Akimbie.
Hiyo nimesema na ni hayo tu, na kitu nataka niwaambie nyinyi wananchi wote, mpende Mungu, kwa sababu bila Mungu hatuwezi kuwa. Unaelewa? Unaona? Mungu mbele, alafu sasa nashukuru sana na nitaondoka. Timu ya hapa, timu ya hapa, timu ya hapa, nadhani mko na kabineti yenu.
Security. Yeah.
Nikitoka nadhani tunaweza onana hapa, na hapa nitaacha pesa ya kupata, mtaangalia watu at least kila mtu aende hata na kakitu nyumbani, si kweli? So wananchi, Mimi nashukuru sana kwa nipatie opportunity, hii platform.
Bolo hiyo pesa kwa mkono wangu. Wange unatapeli.
Hiyo timu nyingine mtaniangalia pale mbele. Na nashukuru sana, asanteni sana. Haya.
Mwesh. Tulia. Wanungina simu na dhia kama majani. Order, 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 order. Wamalizie tu hapa. Pange line. Line, line, line.